Karibu katika maombi ya kufungua ufahamu uliotekwa. Karibu katika maombi ya kufungua ufahamu uliotekwa. Pengine ni wewe mwenyewe ufahamu wako umetekwa, mara kwa mara unajikuta kama unasahau sahau mambo, lakini pia kama ufahamu wako kuna muda unakuwa uelewi sawa sawa. Lakini pia huenda una mtu wako wa karibu ambaye unaona kabisa kwamba ufahamu wake umetekwa, sio yeye, kuna baadhi ya maamuzi anafanya kama mtu ambaye hayuko sawa sawa, au kama mtu ambaye anashinikizwa na kitu fulani ambacho sio kitu cha kawaida katika ulimwengu wa kimwili. Watu wengi fahamu zao zimetekwa, wengine fahamu zao zimekamatwa na wanawake na wanaume, zinaongozwa. Wengine nguvu za giza zimekamata fahamu zao, zinawaongoza, wanashindwa kufanya maamuzi yao kama wao, bali nguvu ile ya nyuma ndio inaoweza kuwaongoza na kuwafanyisha maamuzi. Basi maombi haya yataenda kutufungua katika kila kifungo cha kukamata ufahamu, kila kifungo ambacho kimekukamata ufahamu. Kuna mwingine unasikia maumivu ya kichwa sana, unajisikia unasahau vitu, yani ghafla tu unasahau, umekuwa ni mtu wa kusahau. Lakini pia ni mtu ambaye unakuwa una maamuzi yaliyokuwa thabiti, una maamuzi ambayo unasema kwamba nimeamua maamuzi imara, yani yale maamuzi ambayo unasema kwamba kweli nimefanya maamuzi imara. Unakuwa na maamuzi mara hili mara hili, unakuwa huna msimamo wa maamuzi. Maombi haya yataenda kukusaidia katika jina la Yesu. Jambo la muhimu ambalo tutaenda kuliombea ni kichwa, kwa sababu ndio kinahusika na ufahamu. Lakini zaidi sana utagusa upande wa mbele au upande wa nyuma ya kichwa chako. Na kama ni mtu ambaye unamuombea ndugu yako, basi kama uko na picha yake, basi wewe utagusa picha yake ili tuweze tukaombe kwa ajili yake. Kama uko na picha ya mtu huyo au nguo ya mtu huyo ambaye unataka ufahamu ufunguliwe, kama umetekwa na nguvu za kiganga, nguvu za kishirikina, nguvu za chochote kile ambacho zimemkamata, basi maombi haya yataenda kumfungua katika jina la Yesu. Bwana Mungu, nasema asante kwa kunipa neema tena ya kumwombea mtu huyu na kuomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye amesimama kwa ajili ya niaba ya ndugu yake. Baba, ninaomba ile neema uliyoweka ndani yangu ya uombezi, ninaomba Bwana ifike mahali ambapo mtu huyu yupo, nami naenda kufungua huo ufahamu ambao umekamatwa. Naenda kufungua kila mahali ambapo adui anatumia ufahamu wako, kila mahali ambapo adui anakupa maumivu ya kichwa, anakupa mawazo, anakufanya akili yako ichoke, unakuwa ni mtu wa kusahau sahau. Hilo pepo la kusahau likuachie kuanzia sasa. Hilo pepo la giza ambalo limekaa ndani yako na ambalo limekaa ndani ya mtu huyu ambaye wakati huu umemleta mikononi mwa Mungu na kulitaja jina lake na kugusa picha yake au nguo yake, ninajiunganisha nawe kwa jina la Yesu. Wewe uliyegusa kichwa chako wakati huu, iko nguvu ya Mungu inafungua ufahamu. Utaona kama kuna hali ambayo imebadilika ndani yako, maana uko upako unatoka hapa. Natamka kuanzia sasa, funguliwa. Nguvu ya Mungu inapita hapo. Achia ufahamu wewe pepo, achia ufahamu wewe jini, achia ufahamu wewe roho ya giza. Kamatwa, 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 pigwa kwa jina la Yesu. Natuma moto, nashambulia hiyo roho ya giza, naishambulia hiyo roho inayokamata ufahamu. Kama ufahamu wako umekamatwa na nguvu za giza, umekamatwa na roho za mapepo, roho za mifumo ya giza, roho za mifumo, roho za mifumo, wa mifumo wote wakamatwe, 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 wakamatwe. Watu wa gizani wanaokamata akili za watu, wanaoendesha ufahamu wa watu, nasema kwa jina la Yesu, ufahamu wako ufunguliwe. Kila fahamu zilizotekwa zifunguliwe, kila fahamu zilizotekwa zifunguliwe. Ninakuombea, ninamwombea mtu huyu ambaye analetwa wakati huu katika maombi haya, ninamfungua hizo fahamu zake, namfungua hizo fahamu zake, namfungua hizo fahamu zake. Toka iwe pepo iliyokamata fahamu, toka iwe roho ya giza ambayo unamuendesha afanye maamuzi yasiyo sahihi. Ninakuapisha iwe pepo, pigwa, toka iwe roho ya giza, toka kila mifumo ya giza, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja nguvu za giza, ninavunja nguvu za uharibifu, toka kila uharibifu, chomoka ewe roho ya kishetani. Achia fahamu za mtu huyu, achia fahamu zake, achia fahamu zake, achia fahamu zake, achia fahamu zake, acha afanye maamuzi mwenyewe. Kila roho iliyokamata ufahamu wako, iliyokamata ufahamu wa ndugu yako, mume wako, mke wako, ndugu yako wa karibu, hiyo roho inayofanya akili yake ichanganyikiwe, pigwa kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Achia fahamu, achia fahamu, achia fahamu, achia fahamu, achia fahamu, achia fahamu. Funguka, funguka na ufungue ufahamu wako. Kila roho ya kuchanganyikiwa, roho ya giza, roho za uharibifu, toka kwa jina la Yesu. Nakemea hilo pepo, likutoke, likutoke, likutoke kwa jina la Yesu. Toka, ungua, ungua kwa moto, ungua kwa moto, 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 moto. Toka roho ya giza, chomoka kuanzia sasa, ungua, toweka.
Katika jina la Yesu na kufungua kwenye hiyo minyororo, kwenye hizo kamba za kukamata ufahamu, zikuachie kila uganga, kila uchawi, kila madawa yaliyofanywa kwako yayeyuke, yasifanye kazi, na yageuza yasifanye kazi. Madawa yote, madawa yote, madawa yote, madawa yote, uchawi wa njia panda, uchawi wa kufunga, uchawi wa mafundo na ufungua, funguka, pigwa kwa jina la Yesu, ungua moto kwa jina la Yesu, toka kwenye kichwa hicho, achia fahamu, achia mwili huu katika jina la Yesu Kristo, na kutamkia ufunguliwe kuanzia sasa. Amen. Mungu akubariki. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya. Unaamini kwamba Mungu amekuponya, basi mtukuze Mungu, weka imani kwamba ufahamu wako sasa umefunguliwa. Kama hujakaa vizuri.